Hujambo mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, karibu sana tukupe simulizi ya habari na matukio tuliokukusanyia kwa wakati huu. Msimulizi wako anaitwa Martin Nyoni. Karibu tuwe sote hadi tamati ya simulizi hii, tukiangaza na kumulika sehemu ya habari za kitaifa, kimataifa na tutavuma katika medani ya michezo. Na tuanze kuzimulika taarifa zetu kwa wakati huu kwa habari za kitaifa. Leo ni siku ya IjumaaKuu ambapo waamini wa dini ya Kikristo kote ulimwenguni wanakumbuka mateso na kifo cha Yesu Kristo msalabani, ambapo siku hii huadhimishwa kila mwaka kama kumbukizi ya mateso ya Yesu Kristo siku mbili kabla ya sikukuu ya Pasaka. Kwa mujibu wa Padre Pasco Ighondo kutoka Vatikani, leo kanisa linatafakari fumbo la msalaba kwa ukimya mkuu. Padre Ighondo amesema kuwa ibada ya IjumaaKuu ina sehemu kuu tatu ambazo ni liturujia ya neno, kuabudu msalaba na kupokea komunio takatifu. Ameeleza kuwa IjumaaKuu kanisa haliadhimishi sadaka ya misa takatifu kwa sababu ni siku ambapo Yesu mwenyewe alijitoa sadaka msalabani. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameagiza kuvunjwa kwa bodi ya kampuni tanzu ya TANESCO ya ujenzi wa ukarabati wa miundombinu, usafirishaji na usambazaji umeme. Dr. Biteko ametaka kuundwa upya kwa management ya kampuni hiyo kutokana na utendaji kazi mbovu, wizi wa fedha za umma za ndani ya shirika pamoja na wizi wa vifaa vya umeme uliokithiri. Ametoa agizo hilo wakati wa kikao kazi baina yake na uongozi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO na kampuni zake tanzu, wakurugenzi wa TANESCO wa kanda na mameneja wa mikoa, ambacho kimefanyika jijini Mwanza kikiwa na lengo la kujadili utendaji kazi katika sekta ya umeme. Hatua hii inakuja ikiwa ni siku moja baada ya bodi ya TANESCO kuagizwa kumwondoa meneja mkuu wa ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya usafirishaji na usambazaji umeme. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Suleiman Jafo amezielekeza halmashauri zote Tanzania bara kupanda miti pembezoni mwa barabara ili kuipendezesha miji na kuhifadhi mazingira. Dr. Jafo ametoa maelekezo hayo katika viwanja vya shule ya msingi Jeshini manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza wakati akizindua mradi wa Twiga wa Kijani unaohusisha zoezi la upandaji wa miti katika shule 60 za mikoa 6 ya Tanzania. Amelipongeza shirika la ndege Tanzania ATCL kwa kuliwezesha shirika lisilo la kiserikali la WBM kwa kuandaa mradi huo na zoezi la upandaji wa miti hiyo. Waziri huyo ameyataka majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Tanga, Mbeya, Arusha na Dodoma kwa mfano wa kuigwa katika kutekeleza maelekezo ya kupandwa miti pembezoni mwa barabara. Katibu wa NEC idara ya organization na mlezi wa jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi CCM Issa Gavu amewasihi viongozi wanawake wa chama hicho waendelee kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali. Gavu ameeleza hayo mkoani Mwanza wakati akifungua mafunzo maalum ya viongozi wanawake kutoka mikoa 9 ya kanda ya Ziwa na kanda ya Ziwa Magharibi. Amesema kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wanawake namna ya kuchochea maendeleo ya nchi na kuleta ufanisi wa utendaji kazi katika jamii na kujikwamua kiuchumi. Gavu amefunga mafunzo hayo yaliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na jumuiya ya wanawake Tanzania kutoka mikoa ya Mwanza, Kagera, Katavi, Shinyanga, Simiyu, Geita, Kigoma, Tabora na mkoa wa Mara. Na sasa ni habari za kimataifa. Watu 45 wamefariki dunia kufuatia ajali ya basi nchini Afrika Kusini katika mkoa wa kaskazini wa Limpopo. Mamlaka ya mkoa huo imesema basi hilo liliacha njia na kudondoka kutoka kwenye daraja la Mamatilakala na kutumbukia karibu mita 50 kwenye korongo kabla ya kuteketea kwa moto. Watu hao walikuwa waumini walikuwa wakielekea kwenye tamasha la Pasaka. Mtu pekee aliyenusurika katika ajali hiyo ni mtoto mwenye umri wa miaka 8 ambaye sasa anapatiwa matibabu. Imeeleza kuwa vikosi vya Urusi vimeendeleza mashambulizi katika maeneo mbalimbali nchini Ukraini. Mapema leo, gavana wa mkoa wa Dnipropetrovsk Laskar amesema mtu mmoja amejeruhiwa na miundombinu kadhaa imeshambuliwa katika wilaya ya Kamaski. Mashambulizi mengine yameripotiwa mashariki mwa Ukraini ambapo mapigano yameshuhudiwa karibu na miji iliyoharibiwa vibaya na vita, ikiwa ni mji wa Afka na Bakhmut. Kamandi kuu ya jeshi la Kiev imesema jumla ya sehemu 48 huko Kharkiv zimeshuhudiwa mapigano makali.
Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa imeiamuru Israeli kuwezesha usafirishaji wa misaada bila vikwazo hadi Gaza ili kuepusha baa la njaa. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ imesema Israeli lazima ichukue hatua bila kuchelewa ili kuruhusu utoaji wa huduma za kimsingi zinazohitajika na usaidizi wa kibinadamu. Hatua hiyo inafuatia onyo kwamba njaa inaweza kukumba Gaza ndani ya wiki chache. Kwa upande wake, Israeli imekanusha madai ya mauaji ya halaiki yaliyowasilishwa katika mahakama ya ICJ na Afrika Kusini na inalaumu Umoja wa Mataifa kwa matatizo ya usambazaji wa misaada. Kamati ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa imetaka Uingereza kuachana na mswada wake wenye utata wa kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda. Kamati hiyo imesema inaitaka serikali mjini London kusitisha mswada huo au kuufuta kabisa iwapo utapitishwa. Kamati hiyo pia imesema inasikitishwa na makubaliano ambayo yalipelekea kuanzishwa kwa mswada huo unaoweza kuwa sheria mwezi ujao, na kusema makubaliano kati ya nchi hizo hayakujali uamuzi wa mahakama juu ya Uingereza. Serikali ya Waziri Mkuu Rishi Sunak imelenga kuanzisha mpango huo kuwakatisha tamaa maelfu ya wahamiaji wanaowasili nchini Uingereza kwa kutumia mashua ndogo, lakini vikwazo vya kisheria vimekuwa vikizuia mswada huo. Na tuhitimishe sehemu ya taarifa zetu kwa wakati huu kwa kumulika habari za michezo. Shabiki wa klabu ya Simba anahofiwa kufariki dunia katika ajali ya gari aina ya Costa iliyokuwa imebeba mashabiki wa klabu hiyo iliyotokea Mbeya kupata ajali baada ya kugongana na roli alfajiri katika eneo la Vigwanza Mizani mkoani Pwani. Taarifa za awali ambazo zimethibitishwa na mwenyekiti wa kijiji cha Vigwanza zinaeleza kuwa gari hiyo iliyokuwa imebeba mashabiki wa Simba ilikuwa imetokea mkoani Mbeya kuelekea jijini Dar es Salaam. Majeruhi wa ajali hiyo wamekimbizwa katika zahanati ya Vigwanza kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi na wengine kituo cha afya cha Chalinze. Mashabiki wa timu hiyo walikuwa wanakwenda kuiunga mkono Simba ambayo inataraji kuivaa Al Ahly leo Machi 29, 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira saa 3 kamili za usiku, ikiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na huu ndio mwisho wa habari na matukio tuliyokuandalia kwa wakati huu kupitia SAUT Digital. Msimulizi wako anaitwa Martin Nyoni. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Katika Facebook andika Radio Saut 96.1 FM. Ukitembelea katika ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Thread pamoja na X, huko andika SAUT Digital, pamoja na ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa YouTube, napo andika SAUT Digital. Usisahau kutuandikia maoni yako. Uwe na wakati mwema.